Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Tuko na K Mziwanda. Of course amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini siku ya leo tumepata bahati ya kukutana naye. Tutapiga naye stori mbili tatu na tutayafahamu mambo mengi sana kutoka kwake. As you know, K Mziwanda amekuwa ni mtu wa busara. Mambo vipi K Mziwanda?
Fresh na waje?
Okay, poa poa. Vipi? Kwanza nataka kujua dili lako la baada ya kupostiwa na Haji Manara, matokeo yake yamekuwa ni yapi?
Watu wanasema mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo naamini kama Mungu amekufungulia milango ya kutaka kufika mahali fulani, unaweza ukafika muda wowote ule. Kwa hiyo kikubwa ni subra. Tumuombe Mwenyezi Mungu, na naamini kwa kile ambacho Watanzania wengi wanakitarajia labda kitokee kwa upande wangu na nini. Kwa hiyo ipo siku moja kitatokea tu. Kwa hiyo watu wawe na subra kama mimi mwenyewe ambavyo nimekuwa na subra na uvumilivu. Kwa hiyo kila kitu kitakuja kuwa sawa tu, kwa sababu tayari Watanzania wameshaona, wameshajua nini ambacho nakifanya. Kwa hiyo ni subira tu kinachotakiwa kiwepo hapo.
Okay. Kuna uwezekano dili linalokujia mbele yako ni kuwa msemaji wa Simba.
Mimi sitaki kuconfirm hivyo kwamba nitakuja kuwa msemaji wa Simba na nini. By the way, mimi naipenda Simba na nilishazungumza toka awali kwamba nitaizungumzia Simba sehemu yoyote ile. Haijalishi niko ndani ya Simba ama niko nje ya Simba. Kwa maana niko ndani ya Simba kwamba labda ni kiongozi ama nipo kwenye hamasa yoyote, au niko nje ya Simba kama shabiki. Mimi mapenzi yangu ni kwa Simba. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kwenye maisha na uwezekano wa kila kitu ni muda. Kwa hiyo time ikifika basi kila kitu kitakuwa clear. Kwa hiyo sasa hivi siwezi nikaiconfirm wala kuwaambia watu kwamba ya inawezekana na nini, kwa sababu Mungu ndo ameleta hii na Mungu ndo atakayesafisha njia ya kufika pale ambapo Watanzania wengi wanatamani, na mimi mwenyewe pia natamani siku moja kutimia hiyo ndoto.
Okay. Unaizungumziaje Simba?
Of course mimi naipenda Simba kuliko kitu chochote kile. Yaani kuna vitu ambavyo ukivilinganisha na Simba kwenye maisha yangu, Simba ni maisha yangu, Simba ni furaha yangu. Simba ikifanya vibaya mimi naumia kweli, kwa sababu mimi sina starehe nyingine kwenye maisha yangu. Mimi napenda mpira, na katika klabu ambayo naipenda Tanzania basi ni Simba, lakini nje ni Liverpool pamoja na Barcelona. Kwa hiyo kwa Tanzania kiukweli kabisa Simba imefungwa juzi goli 4. Mimi nilikuwa lockdown, kwa maana kwamba sikuweza kutembea kwa siku ya pili, kwa sababu tayari mimi watu wananifahamu na mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye anahitaji ulinzi, kwa maana mimi naandamwa sana. Naandamwa na mashabiki wa ndugu zetu wa Yanga, wananiandama sana. Lakini mimi nitakula nao sahani moja. Ninapoizungumzia Simba nazungumzia kitu ambacho kinanipa furaha kubwa sana kwenye maisha yangu na katu. Yani ni bora nikose fedha. Yani nikiambiwa huku kuna mabilioni, huku kuna Simba, mimi naenda kwenye Simba kwa sababu naipenda, ni furaha yangu. Mimi napenda amani kuliko chochote. Kwa hiyo hivyo Simba ni lidude fulani ambalo halizungumziki kwa sasa hivi. Japokuwa tumepoteza mechi ya juzi, kwa kweli inaniuma, lakini ndio mpira. Yeah.
Okay, lakini unamzungumziaje Haji Manara kwenye usemaji wa Simba? Anafiti aongeze mbwembwe katika usemaji wa Simba ama unahisi muda wake umeisha, anatakiwa sasa awapishe watu wengine kama nyinyi?
Mnamkosea Haji jamani. Mnamkosea Haji Manara. Haji Manara ni mtu ambaye anahitaji heshima kubwa sana kwenye soka letu la Tanzania. Haijalishi ni vitu vingapi ambavyo anavipitia, lakini ana heshima kubwa sana sana. Ni mtu ambaye kiukweli ameleta ile challenge. Ameleta ule msukumo. Of course kuna vitu ambavyo sometimes vinatokea na nini vya kumkatisha tamaa. Yeye pia ni mwanadamu. Yaani ukitoa usimba wake, usemaji wa Simba Club, yeye pia ni mwanadamu, anaumia kama wanavyoumia watu wengine. Kwa hiyo unavomhataki Haji, unaenda kumgusa kama Haji kama Haji. Kwa hiyo yeye pia ni mwanadamu. Of course mimi watu wengi wametabiri hivyo kwenye binafsi, hata ukiingia kwenye comments na nini, watu wanazungumza, na Haji Manara mwenyewe alishazungumza kwamba inawezekana akaja kurisiwa na mwanamke. Kwa hiyo mimi ninavyomzungumzia Haji, namzungumzia kama mwalimu kwangu. Namzungumzia mtu kama ambaye amelisogeza kwa kiasi kikubwa hii Simba na mpira wetu wa Tanzania. Unajua kuna sometimes kuna mashabiki wa Yanga wanamchukia Haji, lakini hawajui Haji anawapa support kwa namna gani. Haji anawazungumzia bila hata malipo, anawapost kwenye page yake. Of course unajua kuna maisha ukiwa unazungumziwa vibaya, Ama ukiwa huzungumziwi kwa mazuri, lakini pia ukawa huzungumziwi kwa mabaya, basi inabidi utafute chaka ukajifiche, utakuwa una matatizo. Kwa hiyo maisha lazima balance. Usipozungumziwa kwa mazuri, lazima uzungumziwe kwa mabaya. Kwa hiyo Haji anavyowaposti Yanga sio kama hawapendi Yanga, no. Anajaribu kuwapush na wao wawe katika wale watu ambao wanazungumziwa. Sasa hivi kuifananisha Simba na klabu yoyote Tanzania ni kutukosea sisi wana Simba, ni kuiharibia brand. Kwa sababu sisi sasa hivi tayari watu wanatulinganisha na vilabu vikubwa. Mtu ukikaa sasa hivi anakulinganishia hivi Mo amewekeza shilingi ngapi kwa Simba, ama yule bosi wa Al Ahly amewekeza shilingi ngapi kwa Al Ahly. Kwa hiyo sasa hivi watu hawazungumzii eti nani labda engineer kawekeza shilingi ngapi kwa Yanga au Moka. Yaani kumfananisha Mo na engineer ni kutukosea, kumkosea tajiri wa tatu Afrika kijana. Lakini pia kuifananisha klabu kubwa kama Simba na klabu nyingine pia ni kutukosea heshima. Of course wao wawe wana furaha kwa kufanya kazi ama kucheza ligi moja na Simba Sports Club. Lakini sasa hivi kuilinganisha Simba na klabu nyingine ni kukosea heshima mashabiki wa Simba, kuikosea heshima klabu yetu, kwa sababu sisi tumeshafika huko. Hizo sio shida zetu, sio level zetu. Level zetu sasa hivi tunaenda kudili. Sasa hivi sisi tunachokifikiria tufikirie kombe, kwa sababu tayari kombe tunalo. Na ndugu zetu wanafanya mipango wa kuliiba kombe letu, kwa sababu wao hawawezi kulichukua, tayari wamesha lose control. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kutuhataki sisi eti kwa sababu tumepoteza. Kuna kauli moja Haji ameizungumza juzi kwamba maskini mwerevu ni yule ambaye anatamani kumuona tajiri akifanikiwa ili aje kushusha umaskini wake. Lakini maskini mjinga ni yule ambaye anamcheka tajiri. Yaani wewe unamcheka, wewe darasa la 7 umefeli, unamcheka mtu ambaye amesap degree ama amesap labda masters, unamcheka kwamba uko naye sawa. No, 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 no. Ni uongo. Yaani sasa huwezi kulinganisha pilau na kande. Kwa hiyo kuna kande na pilau. Kwa hiyo hivyo wajue kwamba wao ni kande, sisi ni pilau. Sisi ni biriani, wao ni mandondo. Kwa hiyo wao wameona sasa eti ubavu wa kujifichia, wanajifichia kwa Kaizer Chiefs kufungwa 4. Brother, sisi tuna uwezo kufanya chochote wakati wowote, sehemu yoyote na mahali popote. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kupindua meza, tukaenda nusu finali na tutakuja kushangaza ulimwengu. Kwa hiyo wao wasifikiri kwamba Simba kufungwa eti ndo tumetoka, ama Simba kufungwa goli 4 ndo wanatuficha kwenye wao wanajificha kwenye kivuli cha Kaizer Chiefs. Wajua wanapoteza muda, kikubwa wapambane. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. Tayari Yanga tumewaacha mbali sana. Sisi ndio timu pekee ambayo tunawafanya wao wanapata furaha ya kushiriki klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatendea wao msaada. Kwa hiyo kumcheka mtu ambaye amehitimu master ama amesapu master na wewe ambaye umeishia darasa la 7, huo ni upumbavu. Huwezi kufanisha mipira na kande hata siku moja.
Kwa hiyo Simba ni pilau, Yanga ni makande.
Wao ni makande, wao ni makande. Yaani sisi ni biliani, wao ni mandondo. Sisi ni kuku, wao mboga za majani, spinachi nini. Kwa hiyo sio level yetu. Sisi tushavuka huko. Yaani sisi hatuwezi kushindana na hivyo vitu kama hivyo bwana. Sisi tushavuka, yani sio level yetu. Tunapozungumzia sio level yetu, mtuelewe basi mashabiki wa Simba. Kwa hiyo sisi huko sio kwetu. Wao wapambane na Mungo, wapambane na Ndanda. Sisi kwa kweli tuna safa sasa hivi, tunapambana kwa ajili ya nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Hatupambani kwa ajili ya mshindi wa tatu au mshindi wa nne. Sisi ni mshindi wa moja, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mshindi wa nne, mshindi wa tano. Kuanzia sita kushuka huku ndio timu zao zinaanza na ubora. Yaani ubora kwa timu yako, yaani ubora wa Simba kwa Tanzania ni ubora namba 1, ubora namba 2, ubora namba 3, namba 4 na namba 5. Kuanzia sita ndio hizo klabu nyingine zinafuata sasa kwa ubora. Kwa hiyo wasitufananishe, wanatukosea.
Okay.
Yeah.
Okay.